Hebu nisomee hiyo Luka wanaosemea sasa. Twende kwenye Luka 4:1.
Luka 4:1.
Tumeshamaliza kwamba shetani ni kiumbe kabisa. Shetani ndiye Ibilisi ambaye Muhammad alimsilimisha. Tumeona kitabu kimeeleza vizuri sana kwamba Adam na Hawa hawafanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe. Kwa maana Biblia inaita malaika zake.
Sawa.
Wale mashetani wadogo wadogo. Huyu Ibilisi Lucifer huyu ni Muislamu, huwezi kuchomoka hapo. Na wanasema Wakristo hawana elimu ya kutosha kuhusu majini wala elimu ya mashetani. Si kweli. Wakristo tunayo elimu ya kutosha, maandiko chungu nzima yanayodhibitisha chanzo cha mashetani ilikuwa ni nini na hatima yao ni kitu gani. Sasa tuangalie, je, wanadai Yesu aliwahubiria mashetani? Umeona Kesedee amekomaa kweli kweli. Yeye na Yesu aliwahubiria tena kwa jaziba.
Okay, mtazamaji wetu, tunaendelea hapa na kipindi na sasa hivi sasa tunaenda kuangalia. Wakati huu tumeshathibitisha kwamba shetani ndiye kiumbe, ni kiumbe, shetani ni ibilisi. Lakini tunakuja kwenye jambo lingine, kwa sababu tulisema Mtume Muhammad alimsilimisha shetani, na katika usemaji wa hayo maneno kwamba Mtume Muhammad alimsilimisha shetani, Wakristo huwa wanatumia hoja hiyo kama kutaka kubagaza Uislamu. Kwa hiyo tukarudi kwamba mbona wakati mnasema hivyo inaonekana Mtume Muhammad ni vibaya kumhubiria shetani, mbona tunakuja kumkuta Yesu Kristo naye alimhubiria shetani? Na kwa kuanza hivyo manake tunaanza kusoma kuanzia pale 4 mstari wa kwanza, si ndio mwalimu?
Soma Luka 4:1 ambayo unaitumia hiyo kwamba shetani Yesu alimhubiria shetani. Hebu soma hiyo.
Luka 4:1, Mwalimu Kesedee aliitoa hii kumthibitisha kwamba Yesu alikuwa anamhubiria shetani. Tunaanza kwa kusema kwamba na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani.
Ehe.
Tunaendelea hapa, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, zilipotimia aliona njaa.
Ehe.
Ibilisi akamwambia, ukiwe ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Mazungumzo ya Yesu na Ibilisi yanaanza.
Ndio.
Hapo ndipo Kesedee akasema Yesu alimhubiria nani?
Shetani.
Shetani.
Ndio.
Baada ya mazungumzo kuanza baina ya Yesu na nani?
Na Ibilisi.
Na Ibilisi. Kwamba hayo mazungumzo ndio kumhubiria kwenyewe. Sasa wewe soma mpaka ilikoishia story hiyo mazungumzo baina ya Yesu na Ibilisi, hata mtazamaji wangu aangalie. Unajua shida moja ya wahadhiri wakati mwingine hujiona wana akili kuliko watazamaji wao au wasikilizaji wao. Anajua hata akidanganya atafuata tu kama vile kondoo au kama vile robot tu. Hawajui kwamba leo ukawa wanaongea ujinga wanakuchora tu. Kwa maana unachoona wapotosha wenyewe wakawa wanakuchora tu. Nisomee hiyo.
Sawa, anaendelea hapa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Yesu anamjibu, ehe.